Shalom, shalom, mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Nina furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, mimi na wewe tumetoa nini ili tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii tungali hai? Tunajua wengi, inawezekana kuna taarifa umepata ndani wa rafiki, au tumejionea na macho yetu, au umejionea na macho yako mwenyewe mahali ulipo. Wengine wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Hakuiweza kuiona hii tarehe 2 mwezi wa 12 2021. Na sisi sio ujanja tumetumia, sio ujanja ningeweza utumia, na wewe sio ujanja ungeweza utumia, sio cheo, sio elimu, sio siasa, na wala sio fedha ningeweza kutumia, sio fedha ningeweza kuitumia ili uweze kuiona siku ya leo, ili uweze kufika wakati huyu ngali hai, mimi na wewe tungali hai, lakini ni kwa fadhili na neema za Mwenyezi Mungu. Twende kumwambia una asante na kumwambia unastahili Mungu wetu, Mungu usiobadilika. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante Baba, asante Mungu wetu na Baba yetu, asante Mungu wetu sio badilika. Tumeona fadhili zako, tumeona neema yako, na ndio maana tungali tunapumua. Tumeelewa kwamba sio ujanja tumetumia tuione siku ya leo au tuifikie saa hii, lakini ni kwa neema na fadhili yako. Tumeona wengi wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sio kwamba ametenda maovu au dhambi tuzidi, lakini yote ni mapenzi yako. Basi tukubalie, tukupe sifa za midomo yetu. Tunasema uimidiwe na uinuliwe, utukuzwe Baba, uinuliwe juu, nasi tuweze kushuka. Utukuzwe na uongezeke, nasi tupunguke. Wewe ni mtakatifu, matendo yako ni ya ajabu Baba. Tunalitukuza jina lako siku ya leo, tunalihimidi na kuliinua. Wewe ni mtakatifu Mungu wetu, na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunanyenyekea, tunaanguka chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu. Ninakuja kwanza mimi binafsi, nasema nipeleleze, peleleza moyo wangu. Moyo wangu na uko mbele zako. Umenifahamu kabla sijazaliwa. Unajua kukaa kwangu, unajua kuzungumza kwangu, unajua kutembea kwangu, unajua huduma yangu Jehova Jire. Na ndio maana ninasema Yesu, tazama katika mazungumzo yangu, tazama mahali ambapo nimeweza kukosea, uweze kuniosha na kunitakasa. Nikanyange, niponde, nifanyange, nikanyange, nioshe, unitakase mahali ambapo nakuta nimekukosea. Tazama kwa ajili ya huduma, tazama kwa ajili ya watoto wako wa kiume na kike. Angalia Bwana Yesu, usiniachilie kamwe. Ninakisogelea kiti chako cha rehema, ninasogelea kijito cha kijito kisiyokauka, kijito cha damu yako. Ninakuja chini ya bomba lako ya utakaso, uweze kuniosha na kunitakasa na kunisafisha. Nikanyage, niponde, sifike hata na siafa. Wewe ni mtakatifu, nami nioshe na unitakase, maana ulisema tukue watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Asante Bwana Yesu kwa damu yako, naamini kwamba umeniweka huru. Asante Bwana Yesu, maana nina jambo moja nitazidi kuomba kila wakati ninapoishi katika ulimwenguni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi sikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Endelea kuniongoza na kuniepusha, unifundisha haki yako, nami nitaweza kufundisha watoto wako. Na ndio maana ninawaleta basi watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike, ambaye anaanguka kifudifudi akiomba msamaha, amesikitika, amesogelea kiti cha rehema, amekubali kubadilika, amekubali kufanya toba na msamaha. Yesu kamurehemu, Yesu kamuoshe. Amesogelea kijito isipokauka, amesogea, amekuja chini ya bomba, anatamani umuoshe, umufue, anatamani umuoshe na kumtakasa. Yesu murehemu, ukamuweke huru, ila weze maombi yake asigeuke kuwa kelele, lakini aweze kupata kibali mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu. Basi e Mungu mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, niko mahali hapa sio kwa ajili ya utukufu wangu na sio kwa ajili nionekane, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako na kutimiza huduma yako uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninasema basi, achilia maarifa yako, achilia hekima yako, uniongoze kama unavyotaka. Achilia Roho Mtakatifu akuwe kiongozi mkuu, akuwe mratibu wa ibada ya maombi, akuwe kiongozi mratibu wa msikilizaji wangu. Asante Roho Mtakatifu, tanda neema juu yangu Baba, tanda neema juu yangu, achilia wingu na uwepo wako wakaweza kunifunika. Ufunike msikilizaji wangu, ufunike maeneo popote atakapokuwa, na ukafunike mahali hapa. Achilia malaika wako wazunguruke mahali hapa, wazunguruke tena mahali ambapo msikilizaji wangu alipo. Bwana, kalindwe kwa ulinzi wako, nafungua moyo wake ili neno la leo ikamtie nguvu tena, ikamwamshe tena, ikamwongezee nguvu ya kuomba, nguvu ya kusonga mbele katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, ili aweze kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Nami ndipo nitakapomaliza safari yangu, nitamaliza huduma uliyonikabidhi, nitasema kwamba nimefanya huduma. Asante Bwana Yesu. Basi katika muda na saa hii, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, nanyamazisha shetani na utawala wako ramakatita tanto kilimasakuromo masika ramasika, nafunga na kuteketeza. Usizuru kipindi hiki, usizuru sala hii, usizuru ibada ya maombi, usizuru msikilizaji wangu popote alipo, haijalishi iko katika ofisi, haijalishi amekaa, haijalishi iko hospitalini, analala kitandani, iko kazini, iko ndani ya treni, iko ndani ya gari, iko mahali pale shambani, iko mahali pale kwenye baskeli, iko mahali pale amekaa akisikiza neno lako Baba. Shetani asimuzuru, shetani asimuzuru, ibilisi hana nafasi yoyote ya kumletea mawazo mengine, ya kumnyang'anya muda. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, nimeifunga milango yote ya utawala wa ule mwovu shetani. Asante Bwana Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Wale walio kwenye grupe, kila mara ninasema nahitaji kuingia kwenye grupe, basi unaweza kunitumia message au kumujulisha mtumishi wa Mungu Jesca. Namba za simu zinakuwa kila wakati kwenye video. Kwa wale ambao hawaijui, basi kujumulisha 31 halafu 6 halafu 4 4 halafu 6 halafu 5 halafu 4 halafu 2 halafu 5 halafu 6, au pitia mtumishi wa Mungu Jesca Joseph kujumulisha 255 halafu 76 halafu 57 halafu 56 halafu 8 8 8. Unaweza kuunganishwa kwenye grupe. Basi mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliyoanza ndiye alisimamia kwamba na kusema kwamba tukuwe makini wakati huu, tujue nyakati. Ndio maana alisimamia neno la Mungu uliotoka katika Petro, waraka wa Petro wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Kwa sababu hiyo inatupasa tukuwe na utaratibu na kukesha na kuomba. Mtumishi wa Mungu anayesema kwamba we umeweka utaratibu wa kuomba na ukesha, umeweka utaratibu wa kuomba au uko unafanya nini? Unaelewa kipindi ambacho tunakielekea, unaelewa nyakati na kuzungumzia kwamba Yesu aliyoyazungumza dalili za nyakati ziko zinatimilika, ziko zinakamilika. We unaelewa au hujaelewa? Na ndio maana tunaambiwa kwamba tunapaswa kuwa na utaratibu na kuomba. Na mtumishi wa Mungu akasema kwamba zaidi ya yote tuwe na upendo, maana upendo unafunika dhambi. Tupendane kwa kuwa Kristo ni upendo, Mungu wetu ni upendo. Tukipendana na ndipo na Mungu ataweza kutukuzwa, lakini asipokuwa upendo na Mungu hayupo. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtumishi wa Mungu akaendelea kusema aliyo hali ili tuweze kufanyaje katika safari yetu ya kuelekea mbinguni au siku ya kwenda kumlamia Bwana Yesu Mwokozi atakapokuja kwenye wingu, ili uweze upata kibali cha kuweza kwenda kumlamia. Wewe umepata kibali huku nakatisha tiketi, huku nakatisha tiketi kwa matendo yako, kwa kujiepusha na uovu, kwa upendo, kwa kutenda mema, kwa kuweka utaratibu wa kuomba. Tumusifu Yesu Kristo. Basi nami katika siku ya leo ninaenda kukuonesha kwamba mwizi anakuja kuiba, lakini mwana wa Mungu yeye ndiyo mchungaji, ndiye anawachunga watoto wake na hakuna atakapoweza kuwaiba. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu inayotoa katika kitabu cha katika Injili takatifu ya Yohani sura ile ya 10, nitasoma mstari wa 7 hadi mstari wa 11. Nami naenda kusoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema Yesu ni mchungaji mwema. Basi akasema tena, kweli nawaambieni, mimi ni mlango wa kondoo. Wale wengine wote waliokuja kabla yangu ni wizi na wanyang'anyi, nao kondoo hawakuwasikiliza. Mimi ni mlango, anayeingia kwa kupitia kwangu ataokolewa, ataingia na kutoka na kupata malisho. Mwizi huja kwa sababu, mwizi kuja kwa shabaha ya kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nimekuja mupate kuwa na uhai, uhai kamili. Mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Jana tuliendelea kusema mimi pamoja na mtumishi Aniseti juu ya ukuu wa Kristo, juu ya msalaba. Nakumbuka jana nilisoma mstari wa 10 katika Injili takatifu ya Yohana mstari wa 14 nikisema jinsi kama vile Mose alivyoinua nyoka ya shamba jangwani, na ndipo mwana wa mtu atakavyoinuliwa, anayemwamini apate uhai wa milele. Mtumishi wa Mungu Aniseti Igombe akaongelea katika neno la Mungu liyo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 53 mstari wa kwanza hadi wa 6, inapelekeza jinsi Yesu alivyodharauliwa, alivyotengwa, alivyokataliwa na watu, alivyochukua tabu zetu, maana uovu wetu, ili mimi na wewe. Alikubali kupigwa, akabali kuchoma mkuki, ili na mimi na wewe tukombolewe. Tumusifu Yesu Kristo. Leo ninaendelea tena kuwaonesha kwamba Yesu amekuja kutupa uhai wa milele. Yeye ndiye kondo, ndiyo mchungaji wa kondo wa ukweli. Yanasema na kuhakikisha kama maandiko asemavyo. Basi akasema tena, kweli nawaambieni, mimi ni mlango wa kondo. Yeye ndiye mlango wa kondo kama wewe. Nakasema wale wengine waliokuwepo kabla yake ni wizi, ni wizi, na konde wakuweza kuwasikiliza. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Na kondo hawakuweza kumsikiliza. Yesu ndiye mulango wa kondo, anaoingilia kupitia mulango wake atakula na kushiba, na ndio maana atatoka, ataingia na kutoka, na tena na kupata malisho.
na kupata malisho. Nakumbuka kipindi kilichopita nilisema kwamba wewe ambaye umemwamini Kristu, wewe ambayo Kristu anaishi ndani yako, usikuwe na hofu, usikuwe na woga. Unapopita wewe unatamanika mbele za Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristu. Jina la Yesu lipewe sifa. Nikazungumza nikasema kwamba baada ya kuogopa wachawi, ya kuogopa wale wanaokuwazia mabaya, wanaokutafuta, wenyewe watakuogopa, maana watakapokutazama wataona mwingine, hawataona wewe, hawataona wewe. Haijaisha wewe ni mnyonge, haijaisha wewe unaonekana wewe ni mdogo, haijaisha wewe ni yatima, wewe ni mjane au hauna chochote, umedharaulika, lakini mbele za Mwenyezi Mungu unatamanika. Maana yake umekubali upita katika mulango wa ukweli ambao ni Yesu Kristo, aliyo na uhai wa milele, aliyo na uzima, aliyo na uzima. Endelea kupita, mtoto wa Mungu. Tumesikia mtumishi wa Mungu Jesca amesema kwamba tunapaswa kuwa na utaratibu, maana tunaishi katika nyakati za mwisho. Tunaziona ikiwa unasoma maandiko, unatafakari, ukiwa umepata neema ya kuelewa maandiko, utaelewa na nyakati tunazozitembelea katika kipindi hiki au tunazoziishi katika kipindi hiki. Tunaelekea wapi? Ulimwengu unaelekea wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Ulimwengu unatoka wapi na unaelekea wapi? Mtoto wa Mungu, tumesikia hata mstari wa 10:10. Mwizi anakuja kwa shabaha ya kuiba. Amesema kwa shabaha ya kuiba, kuiba, kuua na kuharibu. Ndoa zinaharibika, ndoa hazidumu. Kwa nini? Mwizi Ibilisi kuna kazi yake inayomleta, na ndio maana ninasema na uliyemwamini Kristu usimuonee haya Ibilisi, usimuonee huruma. Unapopita usionee huruma, usinyamanze, usiushuhudie uongo, usikubali kuungana na walio wauaji na watenda maovu. Usikubali, maana mwizi hana huruma, yeye anakuja kuiba. Na ndio maana nilisema mimi simuonee huruma mchawi. Mchawi hana huruma. Maana yake mchawi hana huruma, akiwa ni mtoto, akiwa ni mzee, akiwa ni kijana, akiwa ni baba, anaua. Muuaji hana huruma. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ndoa zinaharibika. Ibilisi mwizi amekuja kuharibu na kuchinja. Alikuja kutenganisha watu, alikuja kutenganisha ndoa za watu, alikuja kuharibu ndoa za watu, alikuja kuharibu familia, alikuja kuharibu wafanyakazi wasielewane, wachonganiziane, wachongoziane. Tulisema juu ya wivu. Mtumishi Aniseti alifundisha juu ya wivu akisema kwamba mwenye wivu hataki kuwe na maendeleo, au ataona kwamba huyu amechukua nafasi yangu, amechukua na cheo changu, ni bora aondolewe. Mwenye wivu ni anaua, anafikia hatua ya kuua. Mwenye wivu, wivu na jaruzi. Tazama, tengeneza maisha yako mtoto wa Mungu mahali ulipo. Angalia, shetani amekuja kuiba, amekuja kuharibu, amekuja kuchinja, amekuja kuharibu. Leo unaenda kumwambia shetani, narudisha yale yote ambayo umeniiba. Mwambie kurudishia amani ndani ya ndoa yako, mwambie kurudishia amani ndani ya familia yako, mwambie kurudishia amani kazini, akurudishie uelewano na bosi wako, arudishe amani katika huduma yako, arudishe kile chochote ambacho amekiiba, ameiba karama yako. Mwambie aende kuitapika, mwambie aende kutapika ndoa yako, mwambie aende kurudisha kila mlichokinyang'anya. Maana Yesu amesema kwamba mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Yesu amekubali kutoa uhai wake.
Jana tulisema amekubali kuacha kiti chake cha enzi, amekubali kuacha utukufu wa mbinguni, akashuka kama nilivyosema, akajinyenyekesha, akajifananisha binadamu, amefanana na binadamu isipokuwa utofauti wa dhambi. Yeye hajatenda dhambi, ili mimi na wewe tupone, mtoto wa Mungu, ili mimi na wewe tupone. Na ndio maana usiogope, haijalishi uko namna gani, lakini kubali kumpa maisha Yesu. Kubali Yesu ingie ndani ya maisha yako, ingie ndani yako, aweze kukutetea, atetee ndoa yako, atetee jamaa lako, atetee familia yako, mkoa wako, atetee kazi yako unayoifanya, huduma yako unayoifanya. Lakini ukikubali kuongozwa na hekima ya kiulimwengu utashindwa. Maana nyakati tunazoziishi, jana nilisema, Yesu akasema katika Injili ya Yohani sura ya 4 mstari wa 24, Mungu ni roho, Mungu ni roho, na nao mwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na ukweli, bila ujanja, bila ubinafsi, bila maficho. Tumusifu Yesu Kristo. Leo tunaambiwa kwamba Ibilisi mwizi anakuja kuiba. Kila mara ninasema mwizi akiingia ndani ya shamba lako hatakuja hataacha shamba lako salama. Akiingia ndani ya familia yako hataacha salama. Ndio maana nimesema mchawi atakapoona mtoto wako, akiona mume wako, hawezi kuwa na amani. Yeye kazi yake ni kuua, kazi yake ni kuchinja. Ibilisi amekuja kuchinja. Mwizi akikosa fedha anaua. Akiingia ndani ya shamba lako hataacha mahindi yako ngali salama, hataacha viazi vyako salama, hataacha ndizi zako salama, anaiba. Ndio kazi inayomleta. Na Ibilisi amekuja kuiba, maana yake unakuja kuiba ambavyo hujaipanda. Anakuja kuiba watoto wa Mungu. Wengi amewaiba, akawapeleka katika uzinzi, akawapeleka kuwafanyisha ukahaba, akawafanyisha kuwa washirikina, kuwa waganga wa kienyeji, kutegemea mizizi wengine. Ameiba kuwapeleka katika majivuno, akawaonyesha kama utajiri na wingi wa fedha na wingi wako nao, manyumba wako nao, kama ni yao, kama ni yao. Anawafunga macho wasione, maana kama sisi ni wasafiri, kama mimi ni mgeni, kama wewe ni mgeni hapa duniani, sio kwetu. Ndugu yangu nikwambie, tengeneza maisha yako, kubali kupitia mlango wa Yesu, kubali kupitia mlango wa kondo, naye ni Yesu. Kubali kumwendea mchungaji wa ukweli anaotoa uhai kwa ajili ya kondoo zake. Anakubali kujitoa ili kondoo zake waokolewe, kondoo zake waokolewe. Kubali. We umemtegemea nani? Umetegemea huo mwizi. Mwizi ni ukuaibisha. Kila mara ninasema hakika Ibilisi ana urafiki, ijaisha atakupelekea furaha, atakupelekea furaha, lakini wakati ameweka wa kukuharibisha, anakuaibisha ukiona. Ibilisi siyo rafiki. Ningekushauri tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako, na hutatenganiza bila kutenga kama mtumishi wa Mungu Jesca amesema, weka utaratibu wa kuomba, weka utaratibu wa kuomba. Jana nilisema andara, weka muda kamili na kumwambia Mungu, huyu ni muda wa kukutana na wewe, maana Mungu tunakutana kupitia sala, kuomba, katika maombi, katika kusoma neno lake, na ndipo tunazungumza na Mwenyezi Mungu kupitia kusikiliza neno lake. Inawezekana leo unasikiliza ujumbe huu, utaenda ubadilisha maisha yako, utaona kama utagundua kama Ibilisi ni mjanja, utaenda kusema Ibilisi ni pumbafu. Na ni pumbafu, amekudanganya muda mrefu, ukamsaliti mume wako, ukamsaliti mume wako, ukamsaliti mke wako. Leo kubali kubadilika, ukakuwa mtu wa kukataa kusamehe, ukakuwa mtu wa kujipenda. Wengi unaona unakufa na njaa, wengi hawana chochote, lakini unazidi kuona ni kawaida. Unazidi kuwa ni kawaida. Lakini leo nimesema, leo hakuna chochote, nimekuja mikono tupu na nitarudia mikono tupu. Kwa nini usisaidie?
Wingu wote uko nao, yote ni ya Mwenyezi Mungu, hakuna chochote umezaliwa nacho. Wengi wanakosa uaminifu kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya tamaa wanaingia kusema uongo, wanaanza kusema maneno ya uongo kwa ajili ya tamaa. Ulimwenguni hayo yote tunayoyaona, hayo yote tunayoyakimbilia, hayo yote tunayoona natamanika, anapita, anapita, lakini tafuta Yesu. Yesu akupe uhai leo. Yesu naomba na kuombea mtoto wa Mungu. Yesu akupe uhai, ukubali kuelewa huyu Yesu, ukubali kuelewa huyu mlango wa kondo, ukubali kuelewa mchungaji wa ukweli, ukubali kuelewa huyu ambaye anatoa uhai kwa ajili ya kondo zake. Kondo zake wanaingia, wanaingia, wanatoka na kuingia na kupata malisho. Utapata malisho ndani ya Yesu. Utanenemeka ndani ya Yesu. Wewe ambaye umekubali kumwamini, hautakuwa na hofu, hautaishi maisha ya hofu. Wakati ulimwenguni unatikisika, wakati ulimwenguni unatikisika na magonjwa ya nyakati. Wasiasa na wengi wamekosa kuelewa ni mambo gani anaendelea, lakini ninakwambia, angalia imani yako, ende kusimama, ende kumubali Yesu, ende kuishi ndani yako. Mwambie Yesu, tembea pamoja nami, ukale pamoja nami, ufanye kazi pamoja nami, ukaoge pamoja nami, ukatembee pamoja nami. Tembea, tembea na Yesu, ukakale na Yesu, ukalale na Yesu, utakuwa na amani. Amani atoke sehemu nyingine, lakini amani anatoka kwa mtu mmoja tu, ni Yesu Nazareti. Ni Yesu Nazareti ndiyo mwenye amani, amani ya ukweli. Unayatafuta wapi? Amani ya ukweli unayatafuta wapi? Unayatafuta kazi unaitafuta wapi? Kwa Yesu. Uponyaji unautafuta wapi? Kwa Yesu. Yeye anatoa uhai wake ili kondo zake ziishe. Yeye anatoa uhai wake ili kondo zake ziishe. Na ukikubali kuwa kondo yake, ukikubali wewe, leo atakufanya kiumbe kipya, atakupa maisha mapya, maisha yake yatabadilika. Mwachie Yesu ingie, aingie ndani yako, abadilishe maisha yako, abadilishe watoto wako, abadilishe ndoa yako, abadilishe kazi yako, abadilishe maisha yako. Umekuwa maisha ya kulialia, maisha ya kutegemea mizizi, maisha ya kutegemea waganga wa kienyeji kwamba watakusaidia, hawatakusaidia. Leo ninakuita mkimbilie Yesu, kimbilia mchungaji wa ukweli. Yeye atakuchunga, yeye atakulisha, yeye atakutetea. Mahali utakapopita wewe utatamanika mbele ya uso wake. Yeye anasema kwamba ninaacha mataifa na mataifa kwa ajili ya kondo langu. Haleluya, haleluya, haleluya! Jina la Yesu lipewe sifa. Tumusifu Yesu Kristo. Ninaomba kaelewe. Yeye nakwambia waziwazi, yeye amekuja upate uhai, upate uhai wa milele. Mambo ya dunia ni ya mwisho, tunayoyatazama na pita, lakini Yesu ana uhai wa milele. Magari hayo hana uhai wa milele, fedha hizo kwenye benki hazina uhai wa milele, mashamba hayo, mifugo haina uhai wa milele. Hayo yote cheo niko nacho, cheo uko nacho, hakina uhai wa milele. Lakini tumkimbilie Yesu, Yesu Nazareti, yeye ana uhai wa milele. Yeye atakutunza, yeye atakupa uhai wa milele. Hata leo roho yangu ikikatika niweze kumuona. Unatafakari namna gani? Yesu akija muda na saa hii atanikuta wapi? Akija kuchukua kanisa, niko tayari kuingiana naye, niko tayari kumuona, niko tayari kumpokea, kumhamia kwenye wingu. Uko tayari kumuona? Uko tayari kumuona kaka, dada, mama? Leo akija kunichukua, akija kukuchukua, ataukuta wapi? Ataukuta uko tayari, uko katika kondo zake, uko kondo ambayo inatamanika. Niko kondo kama inatamanika mbele ya uso wake, anakutazama na furahia. Kubali, jitenge na uovu wowote, kila chochote kinachokutenganisha na Yesu, jitenge nacho, jitenge nacho, mtoto wa Mungu, ili utengeneze maisha yako upya. Yesu ingie, maana na ndipo utapata uhai wa milele. Naamini kwamba Usikubali shetani azidi kukushitaki mbele za Mwenyezi Mungu. Jana nilisema uongo tutu tudogo tudogo unapitia, Ibilisi anatupeleka mbele ya Mungu, tunakushitaki, tunashitaki sala zako ili sala zako zisimufikie Mwenyezi Mungu. Utaomba kwa wingi, utapiga na kulalamika, lakini Mungu hatasikia. Maana yake kuna ambaye amekushtaki kwa yale wewe mwenyewe ambayo umeyatenda. Tumusifu Yesu Kristo. Ninaomba haya machache abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Roho wa Mungu akupe kuelewa zaidi ili utengeneze maisha yako. Ewe Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, mwalimu wa ukweli, ninakusihi endelea kumfundisha mtoto wako wa kiume na kike. Mfundishe neno hili akaelewe zaidi, aelewe mlango wa kondoo wa ukweli, aelewe mchungaji wa ukweli, aweze kuacha kutumikia mabwana mawili, aweze kuacha kupitia katika njia mbili, akubali Yesu yingiye. Yesu abadilishe maisha yake, Yesu amuteteye, Yesu amulishe kama vile atakavyo. Asante Roho Mtakatifu, ninaamini utaenda ukamilisha ndani ya watoto wako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Karibu tena mtoto wa Mungu, twende kuomba. Leo tuombe. Ninaenda kuombea kwa wale wote wanaoamini, wanaokubali kuacha uovu ili Mungu awape moyo mpya. Ila lakini hata tunaomba kwa ajili ya mahitaji yaliyotolewa. Ikiwa we ni mgonjwa uko karibu yetu, basi uko pamoja nasi katika maombi, umeungana, basi naomba inua mkono wako mahali pale unapoumia. Mwekee mkono ambao uko na mtunza. Haijalishi uko hospitalini, haijalishi mgonjwa sasa hivi apumue, ako katika koma na pumulia katika mipira, lakini nakwambia Yesu hajashindwa. Yeye ni muumbaji. Akipuliza pumzi ndani ya binadamu, binadamu kuishi. Akiondoa pumzi ndani ya binadamu, binadamu kutoweka. Maana neno la mwisho iko naye. Tunaenda kuomba. Mtoto wa Mungu, usijiachilie. Muguse, weka kwa imani, weka kwa imani mkono wako mahali pale unapoumia. Weka mkono wako, weka juu ya mafua kama mafua yamefungwa. Weka juu ya kichwa chako. Muwekee mtoto wako, mume wako, mke wako. Muwekee rafiki yako ambaye anaumwa iko pamoja na wewe. Omba kwa ajili yake kwa imani. Tunaenda kuomba. Ninajua Yesu iko mahali hapa aweze kutengeneza. Tuombe.
Ya Yesu.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, wewe ni mtakatifu, ninakuhimidi na kuinua. Baba, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako linalotuonesha kama wewe ndio mchungaji wa ukweli, wewe ndio mlango wa ukweli, wengine ni wizi. Basi tunakuja mbele zako tukisema asante kwa ajili ya neno lako. Mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakutukuza. Wewe ni mtakatifu Baba, wewe ni Jehova Jire, wewe ni Adonai, wewe ni Eshidai. Baba, ukainuliwe nasi tushuke. Baba, ukaongezeke nasi tupunguke. Wewe ni mtakatifu. Basi ninawaleta watoto wako wa kiume na kike ambao wamenyenyekea mbele zako, wamesikia neno hili, wamesikia ujumbe wao, wamesikia ujumbe wako, wamekubali, wanasikitika, wamekubali kubadilika, wanalia Bwana, mahali ambapo wametegemea mizizi, mahali ambapo mwizi amekwenda kuwaiba. Wengi ameiba ndoa zao, wengi ameiba elimu zao, ameiba cheo chao, ameiba huduma yao. Bwana, katika siku ya leo umesema kwamba kweli mwizi anakuja kuiba, anakuja kuharibu, anakuja kuchinja, lakini wewe umekuja wapate uhai wa milele. Na leo mtoto wa msikilizaji wangu anaenda upate uhai wa milele, anaenda kurudishiwa kila ambacho amenyang'anywa, ikiwa ni amani.
Ndani ya familia yake, ikiwa amenyang'anywa, angalia tena, wengi wamenyang'anywa, wengi wanapokwenda kuzaa, wengi wana mimba zinaporomoka, wamenyang'anywa, wengi wamenyang'anywa uzazi, angalia wameitwa watasa, mahali ambapo popote, kila chochote ambacho amenyang'anywa, ambapo anaenda kuomba, naomba mtoto wangu, msikilizaji wangu, enda kuomba na ukaomba urudishiwe, ukaomba kila chochote ibilisi amekunyang'anya, aende ukitapika, amenyang'anya huduma yako, amenyang'anya biashara vyako, amenyang'anya uchumi wako, amenyang'anya mume wako, amenyang'anya mke wako, amenyang'anya warafiki zako, amenyang'anya kuomba kwako. Leo mwambie unanirudishia, umwambie ibilisi nenda utapika. Anza kuomba katika muda na saa hii. Nami ninaomba Baba akashushe moto. Mungu mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninakutukuza kwa kuwa umekuja ukomboa kila ambacho kimepotea na muda na saa hii kwa ajili ya neno lako ulilolileta. Kuna watoto wako wamenyang'anywa, wamenyang'anywa, maisha yao haende tena, wanaolifanya liende tena, ni kelele ndani ya ndoa zao. Bwana, ninaomba katika muda na saa hii, kila mmea ambao umepandwa, kila ambacho shetani amekimeza, aende ukitapika kwa ajili ya watoto wako, aende ukitapika, agitapike, agitapike kwa jina la Yesu. Ramasakarimasiko rikatakasakoromokota kwa jina la Yesu. Amani ambayo umeondoa katika ndoa ya watoto wa Mungu, upendo ambao umeondoa, unaenda kurudisha tena. Tunaurudisha kwa jina la Yesu, tunaurudisha kwa jina la Yesu. Huduma ambayo umenyang'anya, furaha ambayo umenyang'anya, leo ni machozi tu. Mama huyu analia, analia, umeondoa furaha yake, leo inarudishwa tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uchumi wako umeunyang'anya, anaolifanya liende, anaolifanya liende, anapata fedha, fedha zote zinaondoka, hajui zinapelekwa na nini. Anapokupata fedha, magonjwa yanaingia, shida zinaingia, lakini siku ya leo anaenda kurudisha tena, anarudisha uchumi wake. Ramasakarikatakasakoromomosika ropapapasika rimakatakarakasakoromokota kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani umekuwa kikao, ukikuwa makao ndani yake, akikuwa ni mtu wa magonjwa, kila mara ni magonjwa, kila mara hawezi usimama, akaweza kutafutia familia, hawezi kufanya kazi kwa ajili ya familia. Lakini siku ya leo wamambapo umeweka ndani yake magonjwa ambayo umepanda ndani yake, anaenda kutoweka. Unaenda uchukua magonjwa yako, unaenda uchukua magonjwa yako ili mtoto wa Mungu akuwe salama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Narudisha amani, narudisha elimu yako, narudisha huduma yako, narudisha huduma yako ambayo umeibiwa, ambayo umeibiwa, karama na vipaji kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea kwa jina la Yesu. Rapata, rapata kwa papa pasaka ripapa, ripapa pasaka ramakata. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Pokea ushindi, pokea karama yako, pokea, pokea furaha yako, pokea kuomba, pokea, pokea uchumi wako ambao umekumenyang'anywa na ule mwovu shetani. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Basi na wale wote ambao amewanyang'anya, amewapeleka katika hali ya uzinzi, hali ya usharati, hali ya wizi, uongo na mambo mengine kadhalika. Katika muda na saa hii, Yesu alikuja watoto wako wapate uhai. Basi achilia uhai, watoto wako waweze kubadilika. Waliokahaba wabadilike kuwa kukutukuza, wabadilike wenye masifa, wabadilike wainjilisti, waliokuwa wizi wabadilike kutangaza habari njema. Chochote shetani alichokinyang'anya, shetani chochote alichokinyang'anya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pepo ya ukahaba, pepo ya uzinzi ndani ya mama huyo, ndani ya binti huyo, ndani ya kijana huyo, inaenda kutoweka, inatoweka, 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 ta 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 toroko toto ta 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 ta, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, nafuta kwa jina la Yesu pepo ya ukahaba, pepo ya ushirikina inatoweka, pepo ya ushirikina, pepo ya ushirikina ya uwaje inaenda kutoweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Basi naomba ukawagusa walio wagonjwa, gusa wale wote wameweka mikono mahali panaumia, mafua nafunguka, Achilia Baba wajawazito wajifungue salama. Bwana, ninawaweka walio hospitalini, ninaweka waliopungukiwa na damu, ninawaweka waliokula masumu, waliokuwa asidi, chochote Bwana Yesu, ninajua wao ushindwe. Ninaachilia damu yako Bwana Yesu, ukafanye operation, wafanyizie upasuaji Bwana Yesu. Ukimfanyizia operation atakuwa salama Jehova. Watengeneze Bwana, tengeneza utumbutumbu wao Bwana. Ninateketeza kansa ya utumbutumbu, kansa ndani ya ziwa, kansa ndani ya kizazi. Ninaachilia damu yako Bwana Yesu. Ninaamini damu yake haitashindwa, ni damu yenye ramata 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 tanta. Ninafuta kwa jina la Yesu magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya kupunguka na damu, magonjwa ya kuharisha. Ninafunga kwa jina la Yesu, nafunga kwa jina la Yesu. Tuma malaika wako wakafanya operesheni, wafanyizie watoto wako ndani ya miili yao. Magonjwa ya kishirikina toweke, magonjwa ya kutembea tembea agatoweke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani asikwambie, shetani akimbie. Magonjwa ya nyakati, walio na mafua wamefungwa kwa ajili ya magonjwa ya korona, ninaachilia damu ya Yesu, mafua yanafunguka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Natangaza uhuru, natangaza ushindi, natangaza uponyaji ndani yako baba, ndani yako mama, ndani yako mtoto, ndani yako binti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Yesu, ulisema kuna atakapopromosha mimba. Tazama walio wajawazito ambao watajifungua mwezi huyu. Bwana, angalia, tazama aliyokuwa na promosha mimba. Mtoto wa kwanza alipromoka, akachukua mimba ya pili kapromoka, au mimba ya tatu. Lakini leo nakatala kwa jina la Yesu, na shetani akasikie na utawala wake akasikie, huyu sio mtoto wake ambaye amepromosha mimba ya kwanza, ya pili na katara kwa jina la Yesu. Natangaza ujifungua salama, natangaza ushindi, ushindi, ushindi chini ya msalaba, chini ya msalaba. Rasaka rikasaka rikasaka rakasaka rikasaka rokosaka, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ajifungue salama bila tatizo. Bwana kajifungue, ajifungue mtoto wako ambaye atakusifu, atakuhimidi kwa jina la Yesu. Na katara pepo ya promosha mimba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima vikurudilie. Pokea sifa na heshima, shukurani zote ni zako ewe Mtakatifu. Ni heri ukainuliwe nami nipunguke. Niko chini ya miguu yako basi, nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi nikutakie kila heri. Lakini mimi na wewe tuende utafakari juu ya mwisho wetu. Tutaogopa kutenda dhambi. Nasaidia wengine kuwakabidhi ujumbe huu. Unapopokea ujumbe usipakize wewe mwenyewe, uweze kuwasaidia na waweze kuokolewa katika kipindi hii. Ubarikiwe sana. Mungu anakupenda. Ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapokwenda, ubarikiwe, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, habarikiwe warafiki zako tena na kazi zako zote. Amina. Tutazidi wakati Mungu atakaponipa kibali. Amina. Kwa heri.